Tuna shida kubwa ya watu kulipa madeni. Mpaka tunaandaa ripoti hii, AICC na JNICC ilikuwa inadai taasisi zote na wateja bilioni 7.4. Na bahati mbaya kabisa au by design whatever, kati ya top 20, 17 ni taasisi za serikali. Sasa kama mkurugenzi mkuu kwenda kumdai katibu mkuu, unadaiwa afu sikupokei, kidogo ni shida. Sababu kwenye private sector tunapiga stop. Bana, hujalipa huingia hapa. Lakini kuna njia ambazo tunatumia, tumeengage bodi yetu, tumeengage katibu mkuu na hata mheshimiwa waziri wa Foreign Affairs ameshapewa taarifa. Tumeomba msaada kwamba hizi taasisi zinazodaiwa zilipe madeni. Tulifanya advocacy na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa anafunga bunge la budget, katika speech yake alitoa maelekezo. Na mimi naomba ninukuu hapa na niwaombe hasa wakuu wa taasisi kama mimi, tulipe madeni ili taasisi zetu ziweze kuimprove balance sheet ili tuweze kujiendesha kwa faida. Sababu tutakapokutana na TRA siku nyingine atahitaji kuona metrics inayoitwa unakusanya madeni vipi. Sasa huwezi ukawa na bilioni 4.76 katika institutions zingine ambazo zinajiendesha kwa faida na zinatangaza faida kubwa sana. Yaani kuna mtu anatangaza bilioni 300 katengeneza, kumbe hata madeni halipi. Sasa hapo hapana. Tutafika mahali tutamuomba TRA atusaidie kwamba kabla mtu hajatangaza mabilioni yake awe amelipa kwanza madeni. Kwa mimi nitaomba secretariat bana, huo ujumbe umfikie TRA kwamba AICC tutafika mahali tutapiga stop, hujalipa huingii kwenye kumbi zetu.
Like na subscribe YouTube channel yetu ya The Dodoma Post.